Salamu zangu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuniteua mimi kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Imani yake kwangu ni kubwa. Wanasema imani huzaa imani. Namuomba Mungu kila kukicha nisiweze kumwangusha na kuwaangusha nyie wote kwenye serikali. Mimi na Wanasingida na viongozi wenzangu tutafanya kila linalowezekana tuweze kupambana kuleta maendeleo ya watu wa Singida. Yeye ameanza, sisi tunakwenda kutekeleza. Na mimi naomba niseme, ndugu zangu wa Singida, naweza kusema kwa mwaka huu mmoja ambao Rais Samia amekuwa madarakani, amefanya kazi kubwa sana kwenye maendeleo ya watu. Watu wa Singida, nyie ni mashahidi. Tumejenga shule za msingi nyingi sana. Mmeendelea kuleta fedha nyingi sana kwenye kujenga zahanati, vituo vya afya, kujenga hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda na hospitali za kitaifa. Hii ni kazi kubwa sana. Tunakuomba tupelekee salamu zetu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa anayoifanya. Lakini sio hapo tu, mmeendelea kufanya kazi kwenye kuhakikisha mnawapa watu maji safi na salama. Iko miradi mingi sana ya maji inaendelea hapa Singida, lakini naamini na nchini kazi inayofanyika ya maji ni kubwa sana. Lakini sio hiyo tu, ndugu zangu wa Singida, nyewe ni mashahidi. Kwa mara ya kwanza toka TARURA imeanza, huu ndio mwaka pekee TARURA imepata fedha nyingi sana za kibajeti. Yote hii ni kazi ya Rais Samia Suluhu. Lakini pia sio hivyo tu, amefanya kazi kubwa sana kwenye umeme vijijini. Leo tunaona kila kijiji kinapelekwa umeme. Kwa vyote vile haya ni maendeleo. Yako mengi naweza nikayataja, lakini kwa sababu ya muda naomba tuelewe na tuseme tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na sisi tutailipa hii kazi anayoifanya. Wakati wetu utakuja, tutatoa shukrani zetu. Tunakwenda kwenye sensa. Naombeni watu wote tujitokeze, twende kwenye sensa. Sensa maana yake nchi ijue tuko wangapi. Ikijua tuko wangapi, ni rahisi kupanga maendeleo yetu. Ni rahisi tujenge shule ngapi, tupeleke maji wapi. Tusipojua watu ni wangapi, hatuwezi kujua tupeleke maendeleo kiasi gani. Kwa hiyo ni jambo jema, naombeni wananchi wote, wenzangu, viongozi wa dini, tuhamasishe watu tuhesabiwe tarehe 23. La mwisho kwangu hili sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni la kwangu ambalo nimesema nianze nalo. Ndugu zangu wa Ilongero, tunajenga vituo vya afya, tunajenga hospitali za wilaya, lakini lazima, nilisema siku ya kwanza nimekuja na waziri mkuu akiondoka nitakuja wilaya kwa wilaya. Lazima kila mwananchi wa Singida awe na bima ya afya. Hii ndugu zangu ni lazima. Huna pesa, tutachukua kuku wako, tutakwenda kuuza, tutakupa bima. Huna pesa, tutachukua gunia lako la mahindi, tutakwenda kufanya hivyo. Tutachukua alizeti, tutachukua vitunguu. Wale wenye fedha tutawapeleka kwenye NHIF. Wale wenzangu mimi tutakwenda kwenye CHF. Nataka Singida iwe mfano wa bima ya afya kwa wananchi wote.